Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, mimi leo niko na OG GIGY MONEY OG. GIGY MONEY bwana, kuna video yake bwana hapa imeweza kupostiwa akiwa anasema kwamba bwana anahitaji mwanaume ambaye atakuwa na moyo fulani hivi mgumu sana. Yaani anahitaji kuingia katika mahusiano, lakini kuna vigezo vya mwanaume ambaye GIGY MONEY anamhitaji awe naye katika mahusiano. Sio tu mwanaume yoyote yoyote tu, kwa sababu GIGY MONEY ana vitu vyake hivi ambavyo kwa mtu yoyote yule kuwa naye kwenye mahusiano ni haiwezekani. Hadi awe mwanaume fulani hivi ambaye anaweza kuvumilia vitu. GIGY MONEY anakuambia awe na moyo wa chuma. Yaani GIGY MONEY ametoka kwa mwanaume ambaye jina lake ni chuma cha chuma. Anataka apate tena mwanaume mwenye moyo wa chuma. Moyo fulani hivi anasema mgumu, moyo wa nazi. Moyo stone, moyo jiwe. Unaona bwana. Sasa hapa nadhani tumsikilize, alafu nitakusogezea maoni ya watu wanasema nini.
Na nikipata bwana namposti vizuri, msifikiri na waogopa mbwa nyinyi. Na naomba sasa hivi mpenzi wangu awe na moyo wa chuma. Yaani nataka mpenzi wangu awe na moyo wa chuma. Yaani moyo wake uwe chuma, ukidunda unalia ting ting. Yaani chuma kwa chuma. Kimetoka chuma, nataka moyo wa chuma. Cause bila kuwa na moyo wa chuma mpenzi wangu utaniacha one week ago. Yaani si hii wiki ijaenda, wewe wiki iliyoisha utakuwa ushaniacha. Cause you need stone heart. Nazi, unahitaji chuma, nondo baba. My new boyfriend, you need to be very, very you, my future husband. I'm good wife, financially stable. I can cook, but I don't want a husband who listens to people. I don't want someone who listens to people. If you hear people, I don't hear you. I don't hear you. Nataka mwanaume ambaye ukimgonga hivi hata na nyundo anakuambia umeumia, ambaye hamna baby, sijaumia. Unamtia mwanaume uchi kama kisabu, unamtwanga. Baby unasikiaje huko? Anakuambia ah, mimi sijaumia, wewe ni sage bwana wewe. Yaani mwanaume ambaye kwamba hey, sio mnaelewa. I need a stone heart man. Ili hata kuja kwambia, hey, boyfriend wa Gigi, umeona video yake? Anajibu bwana wewe. Mimi nimeziona saba. Nyingine tukutumie. I need this person ambaye atakuwa on my back. So mwanaume ukiambia, baby, sikia leo, unaona wewe.
So hivyo ndivyo ambavyo GIGY MONEY OG ameweza kufunguka kwamba bwana anahitaji mwanaume kama huyu ambaye vigezo vyake ndo hivyo ambavyo umetoka kuvisikia hapo. Na yeye akaja akasema kwamba anasema kwamba I'm glad GIGY MONEY ame move on na maisha mengine anaendelea. Yakaja akasema yani mie anamkubali sana, very confident. Yakaja akasema pia kwamba I'm here. So hapa amejitokeza. Yakaja akasema kwamba Gigi dada yangu tangu aanze kubana hilo. Haya bwana. Yakaja akasema pia kwamba GIGY MONEY kichwani ni maji tupu. Yakaja akasema kwamba GIGY MONEY wewe ni mbuzi mwenyewe. Yakaja akasema pia kwamba inabidi awe hivyo. Maisha lazima yaendelee. Yakaja akasema pia kwamba hatari kweli kweli, kwa sababu kwamba kipenzi changu my superstar. Yakaja akasema kwamba warembo wangu sponsor, wazungu na wabongo wapo. Yakaja akasema pia kwamba anajitahidi kweli kweli kujitoa akili. Yakaja akasema awe kama nani? Yakaja akasema kwamba una nini? Una mpenzi hapo hapo. Yakaja akasema hilo domo sasa du. Yakaja akasema sasa aliyekuuliza kuhusu bwana ni nani? Kwa sababu kwamba tatizo wanakupapasa hawajakupelekea moto. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema dada, wanaume wenyewe hawa ambao moyo wa yai, wana moyo wa yai. Yakaja akasema ukipata mwanaume tutaarifa ise. Yakaja akasema mpenzi yupi tena huyo awe stone. Yakaja akasema heri bila makeup. Yakaja akasema kwamba GIGY MONEY amebana nini kichwani? Sio kwa ubaya, nauliza tu. Yakaja akasema kwamba hiyo sio sehemu ya siri tena jamani. Yakaja akasema huyu kama Chidi Benz kwa mbali.
Yakaja akasema nimesikia ikeni kuku. Yakaja akasema kwamba hapo tunaona tunamuona upo, tunakuona upo uchi tu. Yakaja akasema bora umeachia kwamba bora umetuachia sanga wetu. Yakaja akasema kwamba nilidhani umepata muujiza wa uponyaji kwa nabii, kumbe wapi ise. Yakaja akasema kwamba hii nchi bwana, watu wa hovyo sana hawawezi kuishi. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba GIGYMONEY wewe ni mjinga sana. Huyu akaja akasema pia kwamba hakuna moyo wa chuma kwenye mapenzi jamani. Mwingine akaja akasema huyo mpumbavu anatakiwa kushughulikiwa na serikali kwa kupewa kalipio kali. Ila serikali yenyewe hii ambayo anasema kwamba mambo mengine jamani hata hayatuhusu. Okay, sawa. Kwa sababu kwamba sasa Anko Twaha anasema kwamba unadhani serikali haina kazi ya kufanya mpaka ianze kufuatilia personal life ya kila mwananchi? Hayo ni maisha yake, in fact havunji sheria. Kwa sababu kwamba kati yao ndio wadau atashughulikiwa vipi? Alisema babake sio mfano wa kuigwa kwa watoto wanaochipukia. Kwamba alisema Baba Levo, okay. Kwamba GIGYMONEY sio mfano wa kuigwa kwa watoto wanaochipukia. Kwa sababu kwamba kweli yule mkinga kwani yule mkinga wameshaachana? Yakaja akasema itakuwa alikimbia yule. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Akasema kwamba umeisha dada. Anasema kwamba hunogi hata kwa kurumangia. Yakaja akasema kwamba huyu mwanamke bwana apelekwe Mirembe, halipo sawa kabisa. Serikali mnahangaika na vitu vingine, mnaliacha hili janamke linazidi kuharibu watoto wetu. BASATA huyu msanii wenu hamumuoni? Watoto wetu waliomfollow wanafundishwa nini kwenye akaunti ya huyo ibilisi?